Watatu hapa. Choma na visu, Wagogo wanachoma nyama, moshi mtupu. Naona nadhani wa zamani mnakumbuka. Na mimi ni hapa, hamwezi amini, mimi nimelala kwenye benchi. Nimelala kwenye benchi. Hapa tulikuwa tunaonyesha video kwa leseni jengo hili hapa. Tulikuwa tunaonyesha video na kwa bibi moja mwa marehemu Bibi Mwajuma pale. Nimelala kwenye benchi ndani ya miaka 5. Nalala kwenye benchi. Mzee huyu alipokuja kutafuta jengo hili kulikodi kwa ajili ya kufanya huduma, tumemdhihaki sana sana, tumempiga mawe sana. Alivyokuwa akifunga spika zake pale nje, anaanza kuhubiri, kulikuwepo container pale pale nje, tunapanda juu ya container, tuanza kelele, mbali sauti zetu ziwe juu kuliko za kwake, lakini kwa jina la Mwenyezi Mungu sauti yake ilipaa kuliko za kwetu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mchungaji Kaisi kapitia changamoto nyingi sana, kapitia changamoto nyingi sana. Nataka kuambia wapendwa ambao mko hapa, kwa kweli nina ushuhuda mwingi sana na muda sijui kama utatosha. Nataka kuambia wapendwa mlioko hapa, endelea kumtumikia Mwenyezi Mungu, endelea kumshikilia Mungu, lakini endelea kumheshimu huyu mzee aliyeokoka kupitia huyu mzee. Hata acha uokovu hata siku moja, hata acha uokovu hata siku moja. Nanielewa? Aliyeokoka kupitia huyu mzee hata wacha uokovu hata siku moja. Kama linavyohadisia sisi kwa watu wakabaji. Umeona bwana, tulikuwa watu wenye matukio makubwa sana. Hili jengo lilikuwa ni hall tu, tunafanya vitu vya ajabu kwenye hili jengo. Mzee kalichukua kaanza kufunga maturubai hapa, mvua inawanyeshea hivyo na huruma, lakini sisi tujali, tunatupia mawe, tunampiga na mawe. Mzee akisimama hapo tunaanza kumrushia mawe, na mimi mmoja wapo. Unaona bwana? Lakini siku ya siku mzee akasema uwanja wa Fisi na hakika patabadilika. Patabadilika. Huwezi amini, ndani takriban kama miezi 3 au 4 mzee alipoanza mahubiri hapa, alikuwa aliteua mkuu wa mkoa anaitwa Kandoro. Kandoro alipomteua akaja akapavunja vunja uwanja wa Fisi pakabadilika. Wale walikuwa wanajiuza wale wakaacha kujiuza wakaokoka. Watu ambao tulikuwa tunafanya uhuni hapa tukabadilika. Palikuwa dada yangu mmoja anaitwa Jessica aliokoka, nadhani ni dada wa Kihaya yule. Aliokoka yeye. Wakina James nilikuwa nao. Hamwezi amini, hawezi amini mimi mwenyewe siku hiyo tulivyokuwa kulikuwa wahuni wengi hapo, wengine sasa hivi wanaimba masingeli, wakina Amani wale mnaitwa Manifongo walikuwepo hapa, wakina Shurumwamba walikuwepo hapa, wanacheza makamali ya korokoro. Umu. Mimi nilivyokuwa nikaangalia nimfanyie nini Mungu. Lakini kabla ya kuokoka nilikuja hapa, mzee huyu akamwambia njooni, pamoja na kumpiga mawe, lakini mzee alikuwa apige akakata tamaa. Alikuwa amchukii mtu. Naona akamwambia ndakisha mnaokoka na nitawaombea. Tukaja hapa na kina Jessica akaanza kutuombea huyu mzee. Alipotuombea tulikuwa hatuna kazi tena ya kufanya kwa sababu askari muda wote wanazurura na defender hapa. Hatuwezi kukaba, hatuwezi kufanya chochote. Tukaanza kuingia viwandani kufanya kazi za viwandani. Nikajifunza ufundi. Ufundi nikajifunza udereva kuendesha magari. Kiwanda kimoja kinaitwa MM cha Nondo. Ndani ya miezi, baada ya miezi 6, baada ya kuwa nimeshajua udereva, zikatoka nafasi za JKT. Kupitia mzee huyu, kwa maana kuacha ule uhuni, kupitia mzee alivyotuombea, nikaingia kwenye kujishughulisha, nikajifunza udereva, nikapata leseni, zikatokea nafasi za JKT. Nikaenda JKT. Unaona bwana? Lakini kupitia nani? Mzee, mchungaji Kaesi. Unaona, nikaenda JKT, nikakaa huko kama miaka 2, nikaanzia 841 Mafinga, nikatoka Mafinga nikaenda Mtabila Kigoma, nikazunguka kambi zote za JKT. Lakini huwezi amini, nikakosa ajira, nikarudi tena mtaani. Nakumbuka siku moja ilikuwa sijui ni kongamano gani, alimwalika, alikuwa ni msanii wa Bongo Star Search, alikuwa anaitwa nani yule?
Pasco.
Pasco. Alimwalika, nikarudi tena hapa, nikaombewa. Unaona bwana, nilikuwa hapa nje. Mzee alikuwa anijui. Na mimi sikutaka anijue kwa sababu nilimfanyia vitu vya ajabu sana. Nikaombewa, unaona bwana? Kuombewa, hamwezi amini, nimekaa mtaani wiki moja. Tukaitwa wale ambao tulikuwa tunarudishwa ni JKT turudi kozi. Hamwezi amini mpaka hivi ninavyoongea mimi ni askari jeshi, niko sasa. Nisamehe sana mzee wangu, nisamehe sana. Nakupenda sana.
Haleluya. Hongera. Sasa Amani yuko Zanzibar. Unaweza ukatuambia Zanzibar, kiachilia mbali kazi yake ya uaskari, yeye ni mwajiriwa wa jeshi, lakini pia kule Zanzibar anamtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya.
Ni muda mrefu tulikuwa tukipanga aje, lakini nafasi inakuwa haipatikani. Jana akaniambia nakuja, nikamwambia karibu. Baadaye alifika hapa jioni, ndio ameingia kutoka Zanzibar, nikamkaribisha. Labda tu niseme Amani, kule Zanzibar ukiachilia mbali uaskari, unaweza ukasema nini unafanya kingine?
Zanzibar mimi kama nilivyoeleza ni askari jeshi, pia ni mwimbaji binafsi, na mtaa naoishi mtaa wa Kiwengwa ni mzee wa kanisa vile vile. Nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Imagine kutoka nilikotoka ni mzee wa kanisa. Unaona? Na mji wangu kila Jumamosi jumuiya tunafanyia pale, na kama mnavyojua changamoto za Zanzibar huko upande wa dini yetu, imani yetu inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini sikukata tamaa kuweza kusimama. Kaisi, nakushukuru sana sana. Wewe ni nembo ya maisha yangu. Mchungaji Kaisi, wewe ni nembo ya maisha yangu. Sikufika, kuna vijana ambao tulikuwa nao wamekufa wengi, wameuawa, wengine wameishia jela, wapo wengi wamekufa, walikuwepo uwanja wa afisi hapa, unaona. Lakini mkono wa Kaisi umeniokoa mpaka nafikia hapa. Ni mzee wa kanisa, namtumikia Mwenyezi Mungu. Simwache Mungu. Nawashauri msimwache Mungu, na naamini atakayekuwa ameokoka kupitia Kaisi hatamwacha Mungu hata siku moja. Nenda popote pale utakapoenda, lakini utarudi. Sisi wote ni wa Mungu. Utafanya yote unayofuata, lakini ipo siku moja utarudi. Usimwache Mwenyezi Mungu. Huyu mzee ni nabii haswa. Mimi yaani nasema ni nabii. Ndio kanifikisha hapa mpaka nasimama mbele yenu. Yamkini leo ningekuwa kabini nimeshafariki au ningekuwa jela. Tumefanya vitu ambavyo vya kutisha sana katika huu uwanja.
Amen.
Namshukuru sana mzee Kaisi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mzazi wangu baba yangu ni mtu wa Musoma. Lakini mpaka sasa hivi ninavyowaambia mimi nimeishi maisha ya mtaa, simjui baba yangu. Mama yangu ni mtu wa Bukoba. Lakini mimi sikuwa na mama yangu. Yaani nimeelewa mazingira ya mtaa. Mimi nimekuja kujitambua niko kwenye vituo vya yatima. Yaani najitambua maisha yangu nipo kwenye vituo vya yatima. Na sio hapa, nilikuwa Mbarali Uganda. Unaona? Nimekaa vituo vya yatima, mimi sifahamu nilipelekwa na nani au nilienda vipi kule Mbarali Uganda. Unaona? Nikatoka vituo vya yatima nikarudi tena Tanzania. Nikawa nakaa Mtukula pale mpakani mwa Uganda, nakaa kwenye kota za jeshi. Kwa hiyo nikawa ni mtoto wa kota, na kulia kota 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 hivyo hivyo. Mwisho siku ile mzee ambaye nilikuwa naishi naye akaja akafariki, askari jeshi. Mke wa familia yake ikawa imenifukuza kwa sababu alikuwa ananifahamu. Lakini kulingana tulivyokuwa nikiishi mazingira ya jeshi, nikaendelea kukaa hivyo hivyo kota. Nikazunguka, mwisho wa siku nikaangukia Dar es Salaam. Mimi sijasoma, sina elimu yoyote kusema kweli. Darasa la 8 tu nimemaliza la 8 hapa Nakuru Kenya. Namshukuru Mungu. Lakini sijalelewa na baba wala mama. Mimi babangu simjui. Babangu nasikia ni mtu wa Musoma, Kijita chenyewe sikijui. Japokuwa Mjita lakini sijui Kijita. Najua lugha nyingi za Tanzania. Najua Kifaransa, Kitaliano, na sijasoma. Lakini kutokana na kutembea nimejifunza mengi, na naomba mjifunze kuishi na watu vizuri. Mjifunze kuishi na watu vizuri. Mtaishi maisha mema. Sio mpaka umheshimu baba yako wala mama yako. Tuwaheshimu kila mtu ambaye amekuzidi umri. Na ambaye mtoto mdogo naye mheshimu. Haujui kesho yake. Hata mtoto mdogo hujui kesho yake. Hujui nani atakayekuja kukusaidia. Tuwapende sana wazee wa kanisa, ni walezi wazuri. Wazee wa kanisa mimi nawashukuru sana popote mlipo na makanisa yote mlionilea, kwa sababu ni mtu ambaye nimelelewa sehemu tofauti tofauti. Nawapenda sana. Mimi nyie ndio ndugu zangu.
Labda tumeseme kwa faida ya huyu wewe unayetutazama kupitia channel yetu online, ni kwamba huu ni ushuhuda wa ndugu yetu Amani. Miaka ile 2003 wakati tunaanza kazi hapa, wao walikuwa ni vijana, naweza nikatumia lugha hiyo, walikuwa ni vijana wa mtaani hapa ambao walikuwa na kila aina ya uchafu, kila aina ya uovu, kila aina ya uharibifu, kila aina maisha unayojua.
Kabisa.
Lakini pia wao walisimama kupambana bila kujua kama shetani anawatumia, walisimama kupambana kuzuia kazi ya Mungu mahali hapa.
Kabisa.
Walishambulia, walirusha mawe, walitukana.
Kabisa.
Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na mkutano nje, tulipata shida sana jukwaa letu, kwa sababu tulikuwa tukiliweka basi jukwaa linakuja linang'olewa pale, tunaweka wanang'oa, tunaweka wanang'oa.
Lakini ndugu mtazamaji, kwa ufupi tu kwamba Amani sasa ameokoka, na sio tu kuokoka, pia anamtumikia Mungu katika nafasi ya uzee wa kanisa kule Zanzibar, kwenye kanisa analoabudu, lakini pia yeye ni askari jeshi kule Zanzibar. Tunapenda kumshukuru Mungu na kumrudishia utukufu kwa ajili ya huduma hii ya machilio na kazi kubwa ambayo Mungu anaifanya. Lakini pia sasa Amani anamtumikia Mungu kwa maana ya kuwa ni mwimbaji. Mungu akubariki sana wewe ambaye umetazama ushuhuda huu, na ninakukaribisha uwanja wa sifa za Yesu, zamani pakiitwa uwanja wa fisi, tuje tuabudu wote. Amani, Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Mimi nafurahi kanisa, haleluya.